Ni rasmi sasa kwamba Tanzania itapeleka timu zipatazo 4 kunako michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho timu mbili, lakini klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League pamoja kwa timu mbili. Kwa hiyo Tanzania sasa ni rasmi kwamba itatoa timu 4 kwenye mashindano ya kimataifa yanayoandaliwa na CAF kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Msimu huu Simba inayonolewa na kocha mkuu Didier Gomes Rosa ilitinga hatua robo fainali katika ligi ya mabingwa Afrika, na Namungo ilikuwa inashiriki kombe la shirikisho iliishia hatua ya makundi. Taarifa rasmi iliyotolewa na Bodi ya Ligi Tanzania na shirikisho la soka Tanzania limeweza pia kueleza kwa namna hii. Tanzania ni miongoni mwa nchi 12 zitakazoshiriki timu 4 kwenye mashindano ya CAF mwaka 2021 2022. Timu mbili zitacheza ligi ya mabingwa Afrika na timu mbili nyingine zitacheza kombe la shirikisho la Afrika. Hatua ya raundi ya awali itachezwa kati ya Septemba 10 hadi 12 2021 na marudiano kati ya Septemba 17 hadi 19 2021. Hatua ya makundi itachezwa kati ya Februari 11 hadi 13 2022. Nafasi hizo zimepatikana mara baada ya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zilizokusanya alama nyingi zaidi kwenye viwango vya CAF. Taarifa hii imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Juni 21, 2021. Hii ni taarifa ambayo imetolewa rasmi ikielezea mchakato mzima wa namna na jinsi ambavyo inaweza kuenenda na kuwa. Hii ni mara baada ya mchakato tofauti tofauti uliofanyika mpaka kuweza kujua kwamba kila ambalo litakwenda kufanyika litakwenda kuchukua nafasi na kuwa sehemu mojawapo ya yale ambayo yanaweza kuwa sehemu kubwa ya mchanganuo mkubwa kwa maana ya timu kwenda kushiriki zikiwa timu zipatazo 4. Na hivyo sasa, ili kufahamu ni timu gani hizo 4, inabidi tusubiri tuweza kuona mpaka mwisho wa ligi kuu Tanzania bara timu gani zitakazofanikiwa kwenda mbele kwenda kutuwakilisha katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho timu mbili, kombe la klabu bingwa barani Afrika timu mbili, yote yakiwa yanashirikishwa ama yakiwa yanasimamiwa na CAF. CAF wenyewe tayari walishakwisha kuwatumia barua TFF, na ndio maana wameweza kutoa taarifa hii mbele ya hadhara wa mihadhara kuweza kuelezea mchakato mzima. Ni rasmi sasa Tanzania itaenda kuwakilishwa timu 4 msimu ujao na mbili ligi ya mabingwa Afrika kama nilivyokuambia. Maswali ni je, tumejiandaa kwenda kushiriki mashindano hayo? Na swali la pili ni timu zetu zinafanya ni nini timu zetu zinafanya ili tufanye vyema pia msimu ujao katika mashindano hayo, ili kuwepo na faida ya ushiriki wa timu hizo zinne, ili kuweza kuona faida hiyo ni kitu gani ambayo timu hizi zinatakiwa kuweza kufanya ili kuweza kuona mafanikio ya timu hizo. Na uzuri pia kile ambacho kila kitu tunaweza tukasema kwa sababu ya kile ambacho kila mmoja wetu anaweza sasa akakizungumza ni mafanikio makubwa ambayo tumeyapata, lakini pia mwendelezo wa kile ambacho kinaweza kuchukua nafasi. Timu mbili tumeelezwa wazi kwamba zitacheza mashindano gani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Tanzania ni miongoni mwa nchi 12 ambazo zitashirikisha ama zitapeleka timu zipatazo 4 katika michuano hiyo ya kimataifa, ikiwemo klabu bingwa barani Afrika. Lakini yote kwa yote, angalia pia katika hali nyingine ya kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa na mwendelezo mzuri pia, kwa maana ya kuangalia, je, hizi timu zetu zinazokwenda kushiriki zinaweza kutuwakilisha vizuri na msimu ujao pia tukawa na haueni hii hii ya timu 4, na faida ya hizi timu 4 ni kitu gani? Unaweza pia ukatazama alafu ukanieleza moja kwa moja kuna faida ya timu 4 kuelekea kunako michuano hii ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho timu mbili, kombe la klabu bingwa barani Afrika timu mbili. Ni faida gani ambayo wewe unaitazamia na unaiona kwamba inaweza ikawepo kwa pande au kwa upande wetu, kwa maana upande nazungumzia upande wa Simba kwa maana ya timu zetu zenyewe kushiriki taifa na hata renki nyingine, sababu tumeshuhudia Simba akishiriki akiendana na Namungo, lakini Simba akijitakidi kuweza kupambana hadi hatua robo finali alipoondolewa na Kaizer Chiefs licha ya kupata ushindi hapa nyumbani nchini Tanzania haukutosha, ama magoli yale hayakutosha, na hivyo ikasababisha kila kitu kiweze kwenda vile ambavyo kilikwenda. Lakini ndio hivyo kwamba rasmi tunapeleka timu zipatazo 4, na hivyo kutakuwa na nafasi hiyo sasa ya kuona ni Kitu gani ambacho kama kipaumbele na yale ambayo tunaweza tukayafanya kama nchi katika mashindano haya ili pia kuendelea kuongeza chachu katika msimu mwingine ijayo na kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa na mabadiliko au tunaweza tukaongeza ushiriki na mengine mbalimbali na mchanganuo mzima pia ya haya ambayo yanakwisha kutokea. Sasa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF lenyewe imetoa taarifa rasmi katika mashindano haya ya kimataifa kwa msimu ujao mara baada ya miongoni mwa nchi zilizokusanya alama nyingi zaidi kwenye kiwango cha FIFA, cha CAF. Tanzania ni miongoni mwa nchi hizo 12. Sasa hatua ya raundi ya awali ndio hivyo itachezwa tarehe nilizokutajia. Tanzania upande wa timu ambazo zitashiriki klabu bingwa barani Afrika ni zile ambazo zitamaliza nafasi mbili za juu, huku upande wa shirikisho Afrika ataenda bingwa wa FA na mshindi wa tatu wa ligi kuu Tanzania bara. Mpaka sasa nafasi ya kwanza mpaka ya tatu katika ligi kuu inashikiliwa na Simba na Azam, huku upande wa FA ikiwa hatua ya nusu fainali zimeingia timu za Biashara United, Yanga, Azam pamoja na Simba, na Azam anaenda kucheza na Simba Songea pale, huku Biashara United anacheza na Young Africans. Kwa hiyo pia hiyo ndio itakayotupa tafasiri, je, Biashara United atasonga mbele na kuendelea kutengeneza uhusiano huo, kwa maana kile ambacho kinatazamiwa kwa kiasi kikubwa ni moja ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu kubwa na kuweza kuona hilo limekaaje. Sasa mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unafikiri timu zetu ziko tayari katika kushiriki na kwenda kutuwakilisha vizuri katika michuano hiyo, ama ni kitu gani kifanyike sasa ili kutengeneza utayari ambao utatufanya kuweza kwenda kushiriki na kufanya vizuri katika michuano hiyo ya barani Afrika ambayo inasimamiwa na CAF? Mimi naitwa Kevin Maestro, miongoni mwa viungo watulivu wasiokuwa na papara pindi wanapokuwa dimbani. Jezi yangu mgongoni namba 4, mara nyingi huwa napenda kuvaa namba 24 kwa sababu tofauti tofauti na kismati, na ninapovaa jezi hiyo basi huwa nakwenda kufanya vizuri. Karibu sana dimbani mara nyingine tena uweze kutujuza kile ambacho wewe unafikiri kwa maana ya maoni yako. Baada ya hapo hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, kama tayari nikwambie shukrani sana. Wewe ni miongoni mwa wanafamilia ambao tunakutegemea kwa kiasi kikubwa kuweza kuwakaribisha wengine. Kama tayari umeshakwisha kusubscribe, lakini kama bado nikwambia kisha una subscribe ili kuendelea kupokea uhondo, uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Lakini kuhusiana na ni timu gani zinazoshiriki, endapo kama Simba atamaliza akiwa kileleni manake mwa msimamo, kama ataibuka bingwa manake atakwenda moja kwa moja kushiriki michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika kama mwakilishi. Lakini nafasi ya pili kama Young Africans atafanikiwa kumaliza hapo, basi atakwenda kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini Azam kama atafanikiwa kumaliza nafasi ya tatu atakwenda kwenye kombe la shirikisho la barani Afrika kama mwakilishi wa kwanza, na mwakilishi wa pili atapatikana kwenye bingwa wa kombe la FA. Lakini kwenye bingwa wa kombe la FA kama bingwa atakuwa ni kati ya Simba au Yanga. Manake huyu aliyecheza naye na kuwa mshindi wa pili kwenye hayo mashindano, kwa maana aliyecheza naye fainali ndiye ambaye kwa mfano kama atacheza fainali atacheza labda Biashara United pamoja na Simba ama Yanga pamoja na Azam, manake ataangaliwa yule ambaye atakuwa mshindi wa pili ndiye atakayekwenda kwenye mashindano hayo kama mshiriki, kwa sababu tayari bingwa huku ashapatikana na mengine mbalimbali. Nipe mtazamo wako, nipe.